Mtazamaji wa Global TV, Young African leo imefanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, na huyu hapa ni Daudi Yanga na yuko na mua kama hivi. Daudi, vipi?
Mambo shwari, mambo safi kabisa.
Mzima. Niambie kwanza, mbona unakula mua mapema yote?
Nakula mua kwa sababu unajua tuko kwenye mashamba ya miwa hapa Manungu. Hapo amelima miwa na katikati ya mashamba ya miwa kuna uwanja wa mpira ambao Simba ameshindwa kupata matokeo, sisi Yanga tumepata matokeo. Kwa hiyo ndio maana hapa naendelea kula miwa ambayo Simba alishindwa kula hii miwa. Sisi tunakula miwa hii safi kabisa. Tumeshachukua pointi 3 dhidi ya Mtibwa. Tunaongoza ligi kwa pointi 8 na wala hata hatulingi. Tofauti na wenzetu wanaongoza ligi kwa lile kundi lao lenye timu 6. Utofauti wa pointi moja moja, wanapiga kelele mitandaoni. Sisi wala hatulingi, hatupigi kelele kwenye vyombo vya habari, hatupigi kelele mtandaoni. Tunakula miwa taratibu huku tunaongoza ligi kwa gap la pointi 8.
Msimu uliopita mliongoza ligi kama hivi, round ya mzunguko wa kwanza, lakini pia mlikuwa unbeaten. Mzunguko wa pili Coastal Union akaja akatungua. Msimu huu mmejipangaje nyinyi kama wananchi ili kuepusha hilo?
Unajua ligi ya msimu ulioisha wachezaji wale sio wachezaji hawa. Kipindi kile akina Fiston Kalala Mayele hakuwepo, Yannick Bangala hakuwepo, Aucho hakuwepo. Ukija mtu kama watu kama akina Didi Diarra hakuwepo, kina Dickson Ambundo hakuwepo, akina Makambo hakuwepo. Tuseme asilimia kubwa wachezaji ambao wanaocheza ligi safari ndani ya timu yetu ya Yanga hawakuwepo msimu mwaka jana. Kwa hiyo Yanga ile na Yanga hii vitu vili tofauti kidogo. Ndio maana unaona kwamba kuna tofauti mkubwa kati ya ligi ile na ligi hii. Ligi hii tuna uhakika kabisa kwamba tunakwenda kuwa mabingwa. Unajua wenzetu wanaishi maisha kukalili. Maisha kukalili sasa yamepitwa na wakati. Mimi nina hakika kabisa safari tunakwenda kuwa bingwa. Na kama yani amini msiamini, mtangazaji ambaye ni piskali kabisa ambaye Miss Irene leo utakuwa shahidi, naomba hii video uitunze. Yanga tunakwenda kuwa mabingwa ikiwa bado mechi 5 mkononi kumaliza ligi hii ambayo sasa hivi tunaongoza kwa pointi 8 mbele.
Wapinzani wenu wamesema wako Morocco hivi sasa, lakini mjipange kutokana na wakirudi wanarudi na moto. Magoli 7 si mchezo. Daudi, hili hawatetemeshi?
Inategemea goli 7 umemfunga nani. Unajua unapocheza na timu inategemea hiyo timu ambayo umeifunga goli nyingi au imekuwaje, inategemea umecheza na nani. Kuna utofauti unapocheza na timu kubwa na timu ndogo, na unapocheza timu ndogo na timu ndogo mwenzio. Unaona wale wamecheza timu ndogo na timu ndogo mwenzie, hawezi kutamba, hawawezi kuzungumza chochote, tofauti na wao wanapokuja kucheza na timu kubwa kama Yanga, kwa sababu kwanza wamecheza na wafiwa, wamewafunga 7, wale wametoka kufiwa. Unaona? Alafu isitoshe wachezaji wao wengi walikuwa depo, kwa sababu ile ni timu ya jeshi, Ruvu Shooting timu ya jeshi, wengi walikuwa kozi, nadhani wengi wanafahamu hilo, na wametoka kufiwa vile vile. Kwa hiyo vitu vili tofauti. Sasa tunasema hivi, kwanza wasije akatukimbia. Yani namaanisha Simba sio akatukimbia, kwa sababu wasije wakajifungisha kwenye ile timu wakajifanya kwamba uwezo wao kuifunga ile timu ya Pamba ni mdogo. Hapana, mimi naamini Simba uwezo wa kuifunga Pamba nao. Sasa asije akajifungisha kwa ajili ya kutukimbia si Yanga kutuogopa. Tunamtaka Simba kwa sababu Simba ni tuseme sasa hivi tunachukulia ni timu kama ambayo ni kawaida. Mimi naifananisha tu kama vile ni timu ya Majimaji hivi au Mwadui, ni timu ya kawaida sana, tofauti na zamani ilivyokuwa Simba ilikuwa Simba kweli. Sasa hivi Simba hamna kitu. Kwa hiyo asije akajifungisha kwa zidi ya Pamba afu akatukimbia, ambapo sisi tukaenda kucheza na Pamba. Mechi yetu kidogo itakuwa haina mvuto mkubwa. Tunataka tucheze nao wao.
Nusu finali.
Nusu finali tunataka tucheze na Simba ambapo
Ni moja ambazo wanasema kwamba huenda mkakutana nazo hamofi.
Hizo wanazosemea, unajua ile ilikuwa Simba ya kina Miquissone, sio Simba hii ya sasa hivi.
Chama si yupo?
Simba sasa Chama yule sio chama yule, chama sasa hivi chama cha Chauma labda, kwa sababu yule chama zamani ilikuwa chama kweli. Chama sasa hivi ni sawa na Chauma tu. Ile mechi ambayo amekuja kucheza kuonekana vizuri, amecheza na timu mbovu, timu ndogo yenye uwezo mdogo, lakini akija kwenye timu kama Yanga, pale katikati kuna Yannick Bangala Litombo, kuna Khalid Aucho, kuna kina Zawadi Mauya. Pale utapitaje pale katikati? Atapigaje pasi, zitaenda wapi? Itapita wapi? Labda ipae angani moja kwa moja huo mpira utoke nje ya uwanja.
Shukrani Daudi.
Asante.
Mtazamaji, nyuma yangu kuna baadhi ya vijana wadogo wadogo, lakini namuona White Mapesa. White Mapesa, mbona umekaa mbali? Au ushindi haukutegemea huo?
Hapana, sio sikutegemea.
Mzima.
Poa, niko poa.
Niambie, ushindi huu uliona kabisa kwamba ni mgumu hapa?
Sio niliona ni mgumu, nilikuwa na uhakika, ndio maana nimefunga safari kutoka mbali ija kuiangalia huu ushindi tutakaopata. Hata kwenye peji yangu mchana niliposti kwamba tutashinda mbili na kweli tumeshinda mbili kutokana na kikosi tulichonacho kizuri. Sina shida, sina mashaka. Ukiona naumwa ugonjwa wa moyo basi ni maradhi ya vyakula tu, lakini sio Yanga.
Haya, zungumzia kidogo kiwango ambacho amekionyesha Farid Musa.
Kiwango ni cha juu sana, kiwango ni kizuri. Ukiona mchezaji kama yule anabadilishwa namba ndani ya siku kadhaa na tayari alishakava tena karudi namba 3, ambaye si rahisi mtu kuicheza haraka, japokuwa kipindi cha nyuma alicheza lakini sio leo. Ni mtu ambaye anaweza kubadilisha matokeo muda wote na ni professional player. Ndio maana ninasema siku zote Yanga imesajili wachezaji, sio wadaka mipira wala sio warusha mipira, wachezaji. Ndio maana unaona hata leo huyu Farid Musa akacheza namba 3 lakini kaonyesha kiwango cha hali ya juu sana.
Zile tambo za wapinzani wenu kwamba wakitokea huko Morocco wanakuja na moto nini, hauwezi kuogopesha?
Kule Morocco wameenda kuzurura tu tena, tushukuru Mungu kwa sababu corona ipo, ilikuwepo na imeishaisha imeisha kidogo, basi hawatotuletea yale magonjwa. Lakini niseme tu kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kuizuia Yanga hapa Tanzania. Tumemaliza mzunguko wa kwanza mechi 15 bila kufungwa na tuna pointi 8 juu. Lengo letu kwamba tuchukue ubingwa pointi 15. Pointi 15 ukizigawa kwa 3 ina maana mechi 5 mbele. Hivyo basi niendelee kusisitiza mashabiki wa Yanga, tuendelee kujisajili kama kadi ya wanachama, lakini hii Yanga haiwezi kusimamishwa na mtu yoyote. Ndio maana unaona hakuna maelezo ya namna hiyo.
Mnakwenda kukutana na Kagera Sugar katika mzunguko wa pili.
Ndio.
Kagera Sugar amewafunga watani zenu bao 1-0 katika uwanja Kaitaba. Labda hii kidogo inawapa mushkash mushkash.
Ndio. Kagera Sugar waliwafunga underdog, yani ni watu ambao wanacheza mpira wa chini sana, lakini sio kumfunga dimba letu kama tuna, yani sio kufungwa Yanga kwenye dimba pale yupo mtu wa mpira, fundi wa mpira ambaye anatibu Aridi ya AUCHO, Dokta. Hakuna East Africa na Afrika Kati midfield kama yule pale. Mzani tu akikanyaga ana kilo 90, mguu ana mguu kama tembo, lakini ukimgusisha kwenye mpira kama mtoto mdogo aliyezaliwa leo, ana uwezo mkubwa, ananyumbulika. Kwa hiyo niseme tu hizi ni salamu kwa wale wajinga au wale ambao wanaiwazia ubaya habari ya Yanga kwamba tunaenda kushinda na hii game haiwezi kusimamishwa au mchezo hauwezi kusimamishwa. Tutaenda kushinda back to back mechi 5 za awali ikiwemo Kagera hiyo ya kwanza na mechi 5 zote zinazoendelea tunaenda kuvuna pointi, na baada ya kuendelea mbele tutaenda kudhihirishia kabla ya mechi 5 tutakuwa tumeshachukua ubingwa.
Shukrani.
Asante sana.
Mimi niko poa kabisa.
Tuambie sasa, leo mtanange wa leo watu walikuwa na hofu, Manungu Manungu Manungu, maneno yalikuwa mengi sana, lakini Yanga tunaona amepata ushindi wa bao 2-0.
Mimi mwenyewe nilikuwa nasikia maneno Manungu Manungu Manungu. Mimi nikajua labda uwanja huu upo katikati ya ziwa mpaka watu wanashindwa kucheza mpira Manungu wanalalamikia. Lakini kwa namna nilivyouona uwanja wa Manungu ni kuto kuwatendea haki, kuto kuzileta timu hapa. Tena ningeshauri TFF ingeweza kuwaleta viongozi wa CAF wauangalie uwanja wa Manungu kwa sababu huu unafaa kabisa kuchezea mashindano ya kimataifa. Hili ni bonge moja la uwanja. Na pia viongozi wa Yanga nataka niwashauri mechi zetu zilizobaki za nyumbani tungeutumia uwanja wa Manungu kwa sababu ni uwanja bora, ni uwanja ambao una uwezo mkubwa. Angalia mvua imekesha inanyesha, mvua imepiga kweli kweli, lakini uwanja huu hapo tumecheza mpira safi, tumeweza kushinda goli 2. Kwa hiyo ni uwanja ambao unaweza kukupa matokeo kama una wachezaji wa kuweza kuchezea mpira kwenye dimba la Manungu.
Kwamba kuna timu ambayo ilikuja hapa na ikatoka sare, watani zenu.
Ndio
Kitu gani ambacho unaona kabisa kiliwashinda?
ubovu wa kikosi chao. Ile timu ni mbovu sana. Mwaka huu kwenye NBC Premier League hakuna timu mbovu kama Simba, kwa sababu wameshindwa kucheza mpira, wanaanza maneno oh, Manungu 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 Manungu. Wale sio watu wa mpira. Walitoka hapa Manungu wakaenda Kagera wakasema huu sasa ndio uwanja wa kucheza mpira, lakini walichofanya wakafungwa. Unaweza kujumlisha matukio, lakini sisi tumekuja Manungu walitupigia majungu sana. Walisahau kama wenyewe na Mtibwa nani ni bora, wakaamini kama Mtibwa ana uwezo kuliko wao waliotushindwa sisi wa kunizuia mimi, lakini wamemwonea sana Mtibwa. Mtibwa kakaza katuleta Manungu, kumbe sisi hichi chakula chetu Manungu tumeweza kumshona hapa. Angetupeleka Jamhuri Morogoro tungempiga goli moja.
Kumbe hapa ndo zimeongezeka.
Ya, tungempiga moja. Utamu wa uwanja ndio umefanya tukamfunga 2. Kama unavyoweza kwa tulikuwa tunapiga hata 5, lakini sema kwa sababu sisi wananchi na Mtibwa hawana baya basi. Tumetoa wachezaji wengi hapa, kwa hiyo tumeamua kuwaonea huruma, tumewashindilia hizo goli 2, zinawatosha kiukweli kwa sehemu waliopo.
Baada ya maneno kuwa mengi kwamba labda Simba wamewaka magoli 6 kwa Dar City, magoli 7 dhidi ya Ruvu, pengine msimamo wenu ni upe wananchi?
Msimamo wetu sisi ni kushinda mechi zote zilizobaki. Hatutaki kusali hata mechi moja kwenye NBC Premier League, lakini vile vile kombe la FA tulikuwa tunamtaka sana yeye. Sisi tutamfunga Geita. Naye tutatumia nguvu ya wananchi, tutamshangilia kwa nguvu zote Simba hawezi kumpiga Pamba, tukutane hatua ya nusu finali. Alafu tumuulize swali ambalo tulikuwa tunatamani siku zote tumuulize kwamba ile sare alipataje ile siku tumekutana nao tukatoa nayo draw Ya bila kufungana, ambapo mashuti 18 yalipigwa, lakini mashuti kama matano yaligonga mwamba pale Benjamin Mkapa. Sasa yale tunataka tujue yaligonga gonga vipi mwamba. Saido yupo, Haridi yupo, Bangala yupo, Jobu yupo, Juma Shabani yupo, Yasini yupo, Kibwana yupo, Mayele yupo, mzee wa kuwadonoa. Kwa hiyo sisi tunasema watatueleza tu hiyo siku tukikutana. Tunaomba wasikimbie, tutawashangilia.
Mwaka 2020 ilikuwa ni mwezi wa 7 tarehe 12, Simba walifanikiwa kuwapiga bao 4-1, bao moja lilipachikwa na Faisal Salum. Pengine hizo labda historia labda zitarejea.
Ulikuwa ni wingi wa maduka ambayo yalikuwepo ndani ya klabu yetu. Tulikuwa na maduka mengi kiukweli ya jumla na rejareja, lakini sasa hivi ukiingia ndani ya Yanga huwezi kukuta duka wala kibanda. Wote ni waadilifu, wote wanacheza mpira, wote wako sawa sawa. Kauli ni moja tu, tunataka ubingwa. Basi pesa ipo, fedha ipo, kila kitu kipo. Na makorokoro mengine yote, wachezaji wanalipwa kwa wakati, wanakula safi vyakula. Sio kama wenzetu paka wachangishe hela za uwanja ndo wale. Sisi hela ipo. GSM ana mzigo wa kutosha. Na bado tunasema tutawaonyesha tu kuna wachezaji hawachezi. Ila wakirudi yote tutakuja kupiga mtu goli 9 au goli 12.
Shukrani.
Poa poa.
Baba, leo tumepiga, tumesema pasi zetu, tumepiga pasi ni chache. Tumepiga pasi trilioni 1000. Kwa mara kwanza Sure Boy ambaye nimesemaga ndio kiungo bora katika nchi, hakuna yoyote. Amepiga pasi trilioni 2350 ambao nimeziona kwa leo. Hii Yanga ambayo tumesema, mimi niwaambia Mtibwa atakuja, Shabani Juma yupo, Diarra yupo, Mayele yupo, nimesema pale nani Saido yupo, sio umeelewa? Kibwana yupo, Mwamnyeto yupo. Yanga hii ambayo nimesema inatibu kulingana na ugonjwa wako. Ukiumwa malaria tunakupa dawa fulani, ukiumwa ukimwi tunakupa dawa fulani, ukiumwa na, lakini wafahamu hapa kuna ndugu zetu walikuja hapa uza simu Kariakoo, walipata shida na hii timu. Sisi tukaambia nyie Mtibwa piteni kokote tu, piteni hivi, leteni mvua, lakini tutaua. Sisi viwanja vya ugenini tunapata pointi nyingi kuliko viwanja vya nyumbani. Uwanja wa Taifa Dar es Salaam tumepoteza, tumepata sare mbili, lakini ugenini tumepata sare moja. Kiwanja hiki ni kigumu kama cha Kosi, ndio maana nikasema tungea asubuhi nilisema hao wanakufa goli mbili kama macho yao. Amekufa Kosi na wamekufa vile vile. Hii ndo Yanga ambayo tunaiabudu. Hii ndo Yanga ambayo tunasujudia. Hii leo Yanga ambayo imecheza mpira ambao kila mmoja ameuona, kila mmoja amevutiwa. Wachezaji hapo na mashabiki hao, au mashabiki wanaenda nyumbani kwa wanashangilia kwa sababu tumepiga pira ambao tunaita pira Zuchu leo mzee baba. Hatujapiga pira soft makeup kama kawaida yetu, hatujapiga pira biriani kama kawaida yetu, wala pira chaka mchaka. Pira soft makeup. Leo pasi umeona zinapigwa pale. Umemwona Aucho mwenyewe, Aucho kapiga pasi ndogo sana kabisa, kapiga pasi trilioni 500. Hii ambayo hajawahi kutoka duniani.
Zungumzia sasa kiwango cha Farid.
Unakosea kumuita Farid, muite Bale. Yaani haiwezekani duniani kiungo ambaye amecheza, mchezaji ambaye amecheza Hispania, mchezaji ambaye alikuwa anacheza namba 11 hadi namba 3. Ni duniani tu hawezi. Ni Bale peke yake ambaye Madrid alikuwa no, Real Madrid alikuwa namba 11, baadaye kwa Tottenham akacheza namba 3. Kwa Farid Musa ndo mchezaji ambaye mimi nasemaga kila siku ni mchezaji ambaye ni machua kuliko wachezaji wote, kwa sababu amecheza ligi ngumu kuliko wote, ligi ya Hispania, ligi ambayo anatoa mabingwa mara nyingi sana, mabingwa wa Champions League. Huyu Farid Musa mimi nakwambia tu, msimu huu abaki Yanga. Mimi si Yanga, msimu huu abaki Yanga. Kama hajaenda PSG au Real Madrid, basi timu ndogo akienda tena Chelsea, kwa sababu mchezo anaocheza hajawahi kuonekana duniani. Yaani ukimwangalia hivi unavutia namna hii, Mungu wangu. Nasema kama dada yangu hajaelewa, ningempa dada yangu. Ili kizazi kisiende mbali, kwa sababu hakuna mtu kaoa, lakini si Muislamu.
Farid kaoa.
Si Muislamu. Kwa Muislamu anaweza kaongeza mtu mwingine. Kwa hata aje kumchukua tu dada yangu tu aongeze pale ili mbegu isiweze kuondoka. Huyu ndio Farid Musa. Lakini dada yangu Masai Petu kesi nakwambia Farid Musa hana mtu. Emfanya combination, uigazie jinsi mnavyoigiza vile na jinsi Farid Musa anavyocheza. Mkipata kitu kimoja, mnaweza mkapata icon ya nchi hii. Dada yangu Masai Petu, emfanya mpango mzee baba.
Salamu.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, hao ni baadhi ya mashabiki wa Young African ambao wamezungumza baada ya kupata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu, na nyuma yangu ni baadhi ya vijana ambao walikuja kutazama mchezo huu. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esther Msofia, best shooter, best sniper. Hii ni Global TV. Kwa heri.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe Sister Dune niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unayefanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishawahi kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako. Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo sasa hivi.